Habari tumesikia kuhusiana na kikosi kazi, eti wanataka kuwafungia, ingawa ni kama hawawezi. Ugumu wanaopitia, mapambano yao yako wazi. Darasa la Mungu ni gumu, darasa la Mungu ni gumu, lakini bado wanajitia moyo.
Nilipokuwa kazini nimeletewa habari, na sasa niko furahani, maana kwa dhambi ni wakali. Mitaani na mitandaoni watu wengi wamewatahayari, na mimi ni miongoni mwao waliofurahia kufungiwa kwao.
Jirani yangu kanisimulia kwamba mchungaji aliwafukuza akiwa anatii sheria kanisani kwao, alitangaza. Washirika wake walikataa, wakaogopa kwenda kujiuza. Hivi kosa lao ni lipi? Mbona bado sijajua?
Watu hawa ni halali hata kufungiwa kanisa. Mchungaji wao ni mkali, ila wenyewe wana hamasa. Nguo zao sio nzuri, tabia zao ndo kabisa. Lakini kanisa gani la kiroho washirika wasio waovu?
Kwa taarifa nilizonazo ni kama wameokoka sana. Kanisa halina uozo, watu wake wanapendana, wanaombaga mfululizo, Mungu hawawezi kumkana. Hivi kosa lao ni lipi? Mbona bado sijaambiwa?
Sio vyema kubishana wakati mimi niko hapa. Mungu ananipenda sana, mbele yenu sasa ninaapa. Kwenye ugumu nisipomwona, baada ya muda uwezo atanipa, lakini asiponipatia bado mimi sina kwa kwenda. Kwa habari ya ugumu huu, baba yetu alituandaa kwamba wengi watatudharau wakiwa wanafurahia, watatuona kama wehu wakitucheka na kutushangaa. Mungu akituacha kwa muda, sisi bado hatuna kwingine.
Mimi kweli ni Muislamu, ila mchungaji wenu nampenda. Nilidhani ni kama mtu haramu, nilimdhihaki hata kumponda. Tukibishana kwenye salamu, Mungu tusiache kumpenda. Kumbe lengo la mtu huyu ni zuri, kurudisha huu utu na haki duniani. Kumbe Mungu ni mmoja, hakuna haja ya kushindana. Sisi wote ni wamoja, sio vyema kushindana. Wa nje ya nchi wakija, mshikamano wetu wataupenda. Anachopigania Mbarikiwa ni vizuri wote kukiiga. Amen.
Naomba maandiko ambayo tunapatanisha kila siku nione nani anayeandika, na kwa sababu kwa mashairi yenu mazuri, lakini nahisi anaangusha.